Mwalimu wangu wa diplomasia aliniambia hivi, balozi akiuawa katika nchi ambayo alienda kwa sababu ya mahusiano ya kidiplomasia, na ile nchi wasipotoa reasons za kueleweka, hii nchi ambayo balozi wao wameuawa wanaweza wakafunga ubalozi na hata wakaiwekea diplomatic sanction ile nchi. Kwa nini? Balozi ni mtu muhimu sana, sababu balozi ndo anamwakilisha the president. Ndio maana treatment ya balozi anaopata akienda kwenye foreign countries ni tofauti sana. Ndio maana mtu akishakuwa balozi, mtu pekee anayeweza akatengua title ya balozi ni rais. Sasa Mungu alivyokutengeneza wewe, wewe ni balozi ambaye amekuweka kwenye hii dunia. Wewe ni balozi ambaye kazi yako namwakilisha Mungu. Kazi yako ni kusimamia mapenzi ya Mungu kwenye hii dunia ambayo ameyaweka. Ndio maana Yesu anasema no way out, I'm about to leave this world, nakaribia kuondoka kwenye hii dunia, lakini Baba, siombi watoe kwenye ulimwengu. Hii dunia haiwezi kabaki tupu, ila nachokuomba Mungu, watunze, waweke mbali na yule mwovu. Yesu anaachilia grace of protection.